Tamari, na hii ni sehemu ya 11. Mwandishi ni Pablo kupitia 0765 946596 na msimuliaji wako ni AdamsKyunda.
Simulizi Mix Entertainment.
Ilipoishia. Hamna Pablo, umenipa furaha, faraja. I love you. Inapoendelea.
Simulizi Mix.
Hakuna kitu ambacho alikuwa anakisubiri kwa hamu kama siku hiyo, siku ambayo watu walikuwa wanajumuika wote hapo chuoni kutokana na sikukuu zilizowafanya kupumzika majumbani. Hakuwa mwingine bali Nancy, ambaye alijikuta uzalendo ukimshinda na kushindwa kujizuia kabisa kuyaweka moyoni, akajikuta akibwabwaja mengi kwa rafiki yake mwingine kipenzi, ukiachiliana mbali na Tamari.
Suzi, shosti, yaani nilikuwa naona kama sikukuu vile haziishi, maana nilikuwa sitaki kukupa ubuyu kupitia WhatsApp, maana naona usingeridhika kabisa.
Nancy alianza kutema cheche, na kwa kuwa Suzi alikuwa akipendelea umbea, akavuta kiti karibu na kusikiliza vema maneno ya Nancy.
Shoga, siku ile uliotuacha mie na Tamari nilikuwa na vizia lifti, maana alisema anaelekea maeneo ya White Sands kwenda kuspend huko mwenyewe na bwana wake. Nikasema ehe, ndio hapo napopataka mwenzangu. Nikamsubiria Tamari maana alikuwa anamalizia assignments.
Aliongea Nancy na kuzidi kumpa hamu Suzi kusikiliza. Nancy akameza mate kidogo na kumtazama kwa makini Suzi na kuona kwamba alikuwa makini kumsikiliza.
Basi alipomaliza akanipigia simu, maana nilikuwa kantini. Basi nikapanda katika ile gari tuliyokuja nayo huu hao mpaka Mwenge. Nikaona gari inasimama, nikasikia panda Pablo.
Nancy akaongea, kisha alipofika hapo akatulia kidogo na kupumbazwa na ujumbe ulioingia katika simu yake.
Endelea bwana, achana na hiyo simu.
Suzi akalalamika na kupelekea Nancy kuangua kicheko.
Unapenda umbea shosi. Basi huyo Pablo mwenyewe. Unajua Tamari ni mzuri, tena mzuri sana, ila kibwana chake sawa ni kisharobaro fulani hivi, lakini sijui, lakini kama hata kina pesa na pia kina aibu ile mbaya.
Nancy akatema cheche na maneno yale yalionekana kumteka kidogo Suzi.
We usiniambie shoga, Pablo mwenye kumbe ndo yuko hivyo, ila tuachane naye shoga, labda amemridhia, amempenda mwenyewe, labda anampa furaha.
Aliongea Suzi maneno ambayo yalileta kero kidogo kwa Nancy.
Hebu nitolee upuzi, na akija Tamari lazima nimwambie shoga yangu amepotea pale, yani kwa kipablo hakimfikia hata robo James wako.
Nancy aliendelea na safari hii. Suzi hakuzungumza chochote zaidi ya kuachia tabasamu pana usoni mwake kama alivyopanga Nancy, wala hakubadilisha. Alipowasili Tamari akatafuta wakati wapo watatu, yani yeye, Tamari na Suzi, na kuyaibua mazungumzo.
Ehe, Tamari shoga yangu, kwa hiyo pale moyo wako ndo umeridhia?
Nancy alianza kuzungumza na Tamari akatabasamu kabla ya kujibu.
Hamna, kawaida tu, wacha tuone itafika wapi,
Alijibu Tamari.
Nilitaka kushangaa Tamari, yule Pablo bwana hakufai kabisa. We mzuri, tena mzuri sana, unatakiwa na mwanaume haswa, tena unatakiwa na mwanaume ukikoa tu 500,000, ukikoa milioni. Tamari we mzuri,
Alitema chichi Nancy. Tamari akakosa cha kuongea zaidi na kuonyesha tabasamu. Kauli ya Nancy ikamkera Suzi ambaye hakuwa na shida kusema neno.
We Tamari, usimsikilize huyu, mapenzi sio pesa.
Mapenzi kupeana faraja. Kama Pablo anakupenda na ukagundua kuwa nakupenda haswa, shosti, tulia, tulia hapo hapo. Pesa sijui ni nini, vitu vingine vyote vya kupita. We unasoma hivyo, uzuri wa pesa bwana, utumie pesa zako, umetafuta kwa jasho lako.
Suzi aliongea na kupelekea Nancy kuachia msonyo wa nguvu.
Kione vile kinavyoongea maneno kama vile James unaenda naye fresh, unaenda naye kimungumungu tu wewe. James kila siku unampiga vizinga, halafu kwa Tamari unajifanya anajua mapenzi. Muone vile kichawi.
Nancy aliongea kwa nyodo na kumbetulia mdomo Suzi aliyeangua kicheko.
James hajatulia Nancy, anajua nyendo zake. Siko peke yangu, kuna wenzangu wananisaidia. Sasa basi yeye si anasema oh, nakupenda, siwezi kukuacha, basi kujipozea machungu, na mimi namkamua vipesa vyake hivyo vya kuungaunga.
Suzi alitema cheche na kusababisha marafiki wale watatu kufurahi. Wakiwa katika mazungumzo, huku Suzi akiwa upande wa Pablo na kumsihi sana Tamari kama anampenda kweli mwanaume huyo atulie. Gilbert akaja pale na kuonyesha alikuwa na kitu cha kuongea.
Mambo zenu Tamari, na mazungumzo naye kidogo.
Tamari hakuwa na hiana, akanyanyuka pale na kumsogelea Gilbert na akasogea mbali kidogo na pale.
Gilbert, nini? Mbona umenivuta huku? Onyesha una kitu muhimu cha kuniambia. Ya, Tamari, nilikuwa nataka kuambia kitu kuhusu Pablo.
Aliongea Gilbert na kusababisha Tamari kumtazama mwanaume yule kwa makini kidogo.
Sawa, niambie. Unajua Tamari, nilikuwa nataka kupata uhakika. Unajua bila ya mimi usingemjua Pablo, na bila ya mimi kumwonyesha Pablo wewe asingekutamani mpaka kufikia kuiba namba yako kwenye simu yangu.
Aliendelea Gilbert na Tamari alikuwa makini kusikiliza.
Unajua mimi na Pablo tumejuana muda mrefu sana, hivyo hebu niambie, ni kweli upo naye kimahusiano?
Gilbert akamuuliza Tamari ambaye alitabasamu tu.
Hata nikisema nipo naye kimahusiano, wewe nakusaidia nini?
Tamari akamuuliza Gilbert ambaye alitabasamu na yeye na kumsogelea kwa karibu msichana yule aliyebaki kumwangalia tu kwa makini.
Hamna, hamna, nimeuliza tu. Mie nakupenda sana, nakupenda kama dada yangu, kama mshikaji wangu. Kama uko na Pablo, jiangalie sana. Pablo sio mwanaume anayekufaa, yaani hawezi kukutunza, hakufai, hakufai kabisa, hana lolote yule. Kwanza anauza nguo za mitumba ndio apate hela, na anakodi mikanda ile ya CD Magomeni kula Uswahilini.
Gilbert alianza kumponda Pablo na bila aibu aliongea maneno pasipo hata kuonyesha uoga.
Umemaliza?
Tamari akauliza na kuonyesha maneno yale yalimkera.
Hamna, nimekwambia tu.
Gilbert alijibu kwa aibu na pale pale Tamari akaondoka na kumwacha Gilbert akimsindikiza kwa macho.
Lazima nitahakikisha mwanangu George anampata Tamari, maana ndio anamfaa. Alafu jamaa amesema nikifanikisha mchongo atanitoza hata kidogo. Nitahakikisha Pablo lazima apokonywe tonge. Jitu lenye halina hata hela linapenda watoto wazuri.
Aliongea Gilbert kwa hasira kisha akaondoka eneo lile. Hakukuwa na ubishi kwamba ujio wa Pablo katika maisha yalimpa faraja sana Tamari. Alifarijika sana uwepo wake na alikuwa akimfariji kupita maelezo. Alifanikiwa kwa kiasi kikubwa kumsahaulisha kilichomtokea katika maisha yake ya mahusiano, lakini alijikuta akiwa mwenye maswali mengi baada ya uhusiano wao kuingiwa na vikwazo, haswa kutoka kwa marafiki zake ambao wengi walisema hakuwa anaendana naye. Ni Suzi tu ndiye aliyekuwa akimshauri na kumpa moyo ya kuwa vikwazo hivyo ndio hutengeneza uhusiano thabiti, haswa kwa penzi lao ambalo lilikuwa bado changa.
Lakini natakiwa nisipuuzie maneno ya Gilbert. Ameniambia maneno ambayo upande mwingine yameniingia. Yeye ndiye anamjua Pablo vizuri kuliko mimi.
Aliongea Tamari na kuonyesha kuna baadhi ya maneno ambayo yalimuingia kidogo. Haraka akachukua simu yake na kuandika namba ya Pablo na kuipigia. Haikuchukua muda mrefu ikapokelewa na Pablo mwenyewe aliyekuwa mwenye furaha. Alipokea simu ile kwa mbwembwe haswa. Yes, niambie mke wangu, wafanya nini? Afu wewe sijui umeingiwa na nafsi yangu, nilikuwa nataka nikupigie sasa hivi. Aliongea Pablo na kuonyesha kufurahi sana kuingiwa kwa simu ya mwanamke yule.
Aha, kumbe.
Tamari alijibu kwa upole na kusababisha Pablo kuingiwa na wasi. Baby, Tamari, vipi? Hakana kuna kitu kinakusumbua, niambie darling.
Hamna kinachonisumbua, sema kuna kitu nataka nikuambie Pablo.
Alijibu Tamari na kumpa shauku Pablo na kutaka kujua hicho ambacho Tamari alitaka kuzungumza.
Unajua baby, nataka kuzidi kujua zaidi, yani kukujua zaidi hapa.
Aliongea Tamari na kusababisha Pablo kutoelewa alichokuwa anakizungumza na hakuwa na budi kumuuliza.
Yani zaidi ya hapa namaanisha nataka nipajue hadi kwenu. Nataka nimwone mama pia. Si unajua nakupenda. You know.
Aliongea Tamari kwa utaratibu na kusababisha Pablo kukosa la kuzungumza na kukaa kimya kwa muda kidogo. Itaendelea.
At Simulizi Mix.